Lengo kuu la wizara kufanya hii study, matokeo ya study hii itaweza kutupa mwelekeo sasa wa kuweza kuangalia Zanzibar kwenye sekta ya utalii, tuko vipi, tuko wapi, athari ni zipi, lakini athari za kimazingira, athari za kiuchumi na athari pia za rasilimali watu pamoja na rasilimali ambazo zinatuzunguka. Kama mnavyoelewa, Zanzibar ni nchi ya visiwa na visiwa ina limited land mass, na kwa maana hiyo tunatakiwa tujiandae na tujipange namna ya kuweza kutumia rasilimali zetu kwa mujibu ya uwezo tuliokuwa nao na rasilimali zilizokuwepo kwa kuweza kuleta maendeleo, lakini pia hayo maendeleo lazima yawe endelevu kutokana na rasilimali zetu kuwa finyu, tunaweza tukasema, hususan tukiangalia rasilimali ardhi, lakini pia na rasilimali watu na mazingira yanayotuzunguka. Study hii pia tunatarajia kuwa itaweza kutusaidia sasa kuweka mikakati ya kisera, kuweka mikakati ya kusimamia na kuendeleza na kuhifadhi utalii wetu. Na tunaposema kuwa uwezo wa kuhimili watalii haitomaanisha kuwa pengine tumeshafikia our maximum. Sisi kama wizara bado tunajihisi, tunaona kabisa kama opportunity for growth ipo, lakini what is the maximum growth ambayo tunaweza tukafikia? Na je, rasilimali zetu tulizokuwa nazo, rasilimali watu, mazingira na bahari inayotuzunguka, namna gani tutaweza kutumia rasilimali hizi kuweza kuleta maendeleo bila ya kuziathiri, ili haya maendeleo yawe maendeleo endelevu.
Zanzibar na sera zake, tuna sera kuu mbili kubwa. Tuna Vision 20, sasa hivi ni 2050, na tuna Blue Economy na tuna sera ya utalii na fikra mbalimbali zilizokuja katika masuala ya utalii. Sasa hatuwezi kusema kwa uhakika na kuweza kuiambia serikali kwamba Zanzibar inahitaji kuwa na sera ya utalii wa aina gani. Mass tourism, quality, tunazungumzia kitu gani katika nchi yetu. Sasa lakini kisiwa ni kidogo na wananchi, given the uwezo na nguvu zao za kifedha, za kiuchumi, za kirasilimali na kujua kwamba tunafanya service aina gani, inabidi tuwe waangalifu katika kuendeleza utalii Zanzibar. Sasa swala kubwa la serikali, twende na utalii wa aina gani? Sasa ili kupata hilo jibu lazima tuangalie carrying capacity iko kiasi gani. Ndio madhumuni ya hii study. Mimi nafikiri niishie hapo kuzungumzia kwamba.
Mambo ya urithi nayo yanahitaji kutunzwa kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Kwa hiyo utalii tunaangalia utalii haujaleta athari hasi zisizohimilika kwenye mambo kale kadiri ulivyo na tunavyo project huko mbele utakavyoendelea. Je, hauwezi ukaleta athari hasi zisizohimilika? Na kama tutaona kwamba kuna athari hasi, maana yake tunaweza tukabadilisha, tukatoa mapendekezo nini kifanyike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utalii unaboreshwa na unaendelea kuwepo.
Kwa hiyo wakati tuna review document zetu tuangalie kwamba kuna document za kimataifa na document za kikanda, halafu tuje nazo kitaifa, ili kuweza kujiangalia malengo yetu wapi tufikie ki global, malengo yetu ya wapi tufikie ki regional, halafu tuangalie pia Zanzibar tuko wapi. Kwa hiyo ili kuweza kufikia huko tunatakiwa ku review documents tofauti tofauti. Tuna documents hizi za
Ukija katika Stone Town ni vitu ambavyo ni wakati mwingine kama ni aibu. Mtasamea watu ambao mnahusika na manispaa na mambo mengine, bado tuna shida, tunaleta groups, wageni wanakuwa mahotelini, lakini tunaleta Stone Town, mtu anauliza public toilet, watu wamefanya maduka, wakati imekuwa ni vyanzio vya mapato ambavyo vimejengwa centuries. Hao wakoloni waliondoka waliziacha kama ni public toilet center ya mjini hapa bado. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu tunaviona kwamba, lakini jingine tunaangalia huu utalii unaposikia kwamba unaingiza GDP ya serikali. Je, wananchi wenyewe wa Zanzibar ukiangalia na utalii ulivyo, yani tunafaidika kwa kiwango gani? Yani mwananchi mmoja mmoja, na sio ukiangalia kama yani ukienda katika eneo kama Nungwi, Kiwengwa, mpaka unaogopa Haya ndio maisha anaishi mtu ambaye ametia area yake hii, ardhi yake hii, kwa kukuza utalii na kupata pato la shilingi. Kweli, yaani ukikaa nao wale wananchi mmoja mmoja wakikueleza, unaweza ukapata hofu ukasema kwamba huko mbele kwa sasa unaweza kuona, lakini na hiyo ndio vitu vya kuangalia, kwa sababu unapoangalia kitu usikiangalie leo na kesho, uangalie zaidi, kwa sababu kuna kizazi kitakuja kitahoji, hawa walikuwa wanashika, ilikuwaje wazee walikuwa wana akili? Kwa nini hawa wataanza kupiga hesabu kutoka 92 mpaka leo, hao kiasi gani cha dola wamekusanya wale wageni ambao
Na utalii wote wa Zanzibar in fact ni utalii wa bahari. Hata ukisema mambo ya historia yako katika kingo za bahari, unaelewa? Kwa hiyo suala la kuwa na baseline information, taarifa kwenye mambo ya bahari ni muhimu, kwa sababu huwezi ukafanya carrying capacity kama huna taarifa za.
Sasa hii theory ni nzuri pia tukienda kuisoma kwanza, ili tutakapokwenda kule kwenye community sasa tutaona namna gani hii theory itatusaidia kupata data kwa urahisi.
Lakini kwenye specific objective ambazo ndo zinakwenda kujibu zile challenge au changamoto ambazo zinajitokeza, na makusudio yetu kwamba tunataka to find out the solution au ku recommend kwa serikali whether kwenda kuimarisha sheria au kanuni au sera au kuandaa miongozo maalum ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kuimarisha sekta ya utalii. Ingekuwa ni muhimu tuka find out zile challenges ambazo for the future tunahisi kwamba kwa sasa zinakwamisha uimarishaji wa ile sekta ya utalii.
Kwa hiyo kwa mradi huu ambao utawezesha kufanya ile uvumilivu wa wageni ambao wanatembelea katika hizi attraction zetu itatusaidia sana, kwa sababu sometimes tunapokea wageni wengi, sometimes tunapokea wageni kidogo, lakini once tukipokea wageni kidogo unakuta labda wakuu wanatufuata, kwa nini wageni wamekuwa kidogo? Lakini wageni wakiwa wengi mtu ndo unapongezwa, lakini hawaangalii zile athari ambazo once wageni wakiwa wengi tuna zile biodiversity zinapotea, kuna uchafuzi mbalimbali wa kimazingira ambao unafanyika pale. Kwa hiyo kwa kuanzisha mradi huu utatusaidia sana sisi wadau wa uhifadhi pamoja